Wadhkur Ismaila walyasa wa dhal kifli wa kullun min al akhyar. Nadhani tulifikia hapo. Mtaje ewe Muhammad kwenye kitabu chako Ismail, na mtaje Alyasa, mtaje Dhulkifli, wa kullu min al akhyar, wote hawa walikuwa ni katika waja bora. Hadha dhikrun, haya ni mawaidha kwenu. Wa inna lilmuttaqina la husna maab, na kwa hakika watakaomcha Mungu wana marejeo mazuri. Watakapoondoka hapa watarudi vizuri. Marejeo mazuri, jannati adnin, ni kuingizwa kwenye pepo ya makazi. Mufattahatan lahumul abwab, wanaingia kwenye pepo ambayo milango yake wanaikuta iko wazi, imeshafunguliwa. Muttakiina fiha yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab, watakaa kwenye viti vya fahari waegemee, na wataagiza humo matunda ya aina mbalimbali na vinywaji. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, watakaa humo wakiwa wamepewa wanawake waliotoshelezeka, hawana jicho la nje. Wanaitwa qasiratu tarfi kwa sababu ukiambiwa huyu mkeo hamtamani mwanamume mwingine yoyote, mapenzi yake yote yanaishia kwako. Kwa Kiswahili tunasema hana jicho la nje, wako wako mwenyewe peke yako. Na neno atrab maana yake mtakuwa mnalingana umri, rika. Sio bwana kizee akapewe kitoto kidogo au bibi kizee apewe mume kijana. Hapana. Peponi mtu na wake zake umri wao unalingana. Kama kwenye eji ya miaka 30 ni eji ya miaka 30 wote. Hadha ma tuaduna liyaumil hisab, yote haya ni katika mambo mlioahidiwa siku ya malipo. Mkipatia, mkifanya vyema, mmeahidiwa haya na mmeandaliwa haya. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad, mtakapopewa neema hizo za peponi, Allah atakwambieni inna hadha la rizquna, hizi ndo riziki zetu. Inna hadha la rizquna, hizi ndo riziki zetu. Ma lahu min nafadin, hazitegemewi kuisha, hazina ukomo. Sio kwamba utatumia uambiwe mchele hamna, machungwa yameisha shambani, embe siku hizi hazipatikani. Wewe utakachokabidhiwa hichi ni chako, kitakuwa kipo milele, hakitomalizika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Wadhkur Ismaila wal Yasa wa dhal kifli wa kullum min al akhyar, ay maana yake wadhkur ya Muhammadun, kumbusha ewe Muhammad katika kitabu chako hiki, haulai rusul, wakumbushie kwa watu wako mitume hawa, yani watu wako wakumbushe habari za mitume hawa, aidan wanaotajwa hapa pia. Wa kullu min khairati llahi taala, wote hawa ni katika wateule, watu bora wa Allah subhanahu wa ta'ala. Faqtad bihim fi sabri wa tahammuli al-adha, na weye Muhammad waige hawa wenzio, unasimuliwa visa vyao, iwe ni mafunzo kwako na kwa watu wako, iwe ni mawaidha ya kutosha kwako na kwa watu wako. Hivyo basi faqtad bihim, waige, igiza maisha ya watu hawa na wewe utekeleze. Unaiga nini kwao?
Waige watu hawa fi sabri, jinsi walivyokuwa na subira. Wamepewa mitihani migumu na mingine imechukua muda mrefu, lakini mitihani hii haikuwafanya wakarudi nyuma kwenye imani yao au kuregeza kamba kwenye ibada zao. Walivumilia mitihani na wakadumu katika maisha ya dini na ibada. Watahammulil adha, pia waige watu hawa jinsi walivyokuwa na kifua cha kustahamili maudhi. Wameudhiwa sana, lakini wamestahamili. Maudhi yaliyowafika haikuwa sababu ya kutetereka kwenye imani zao wala maisha yao ya ibada. Kwa hiyo waige kwenye mambo haya. Fi sabilillahi, walikuwa wako hivyo katika dini ya Allah. Kwa hiyo mnasomewa hivi visa, iwe ni mazingatio kwenu na nyinyi muwaige. Hadha dhikrun, ndio maana Allah akasema hadha dhikrun, haya ni mawaidha, ni ukumbusho kwenu. Maana yake hadha alladhi qasasna alayka ya Muhammadun, haya yote tunayokusimulia ewe Muhammad, min sirati rusuli lkiram, katika mwenendo wa maisha ya mitume wetu watukufu hawa. Yote haya dhikrun jamilun lahum fi dunya, ni utajo mwema kwao hapa duniani. Wameshapita miaka mingi iliyopita huko nyuma, lakini bado majina yao yanakumbukwa. Wameacha duniani athari. Kwa hiyo mpaka watu wa dunia ya mwisho wanafahamu habari za kina Nuhu, maisha yao, kina Hud, Saleh, Ibrahim na kizazi chake, kwa sababu hawa watu wamefanya mambo, athari yake imebakia juu ya dunia. Na nyinyi mjifunze kwao, jifunzeni kitu kwa watu hawa. Hadha alladhi qasasna alayka ya Muhammadun, haya ambayo tunakusimulia ewe Muhammad, min sirati rusuli lkiram, katika sira ya mitume watukufu, historia na mwenendo wa maisha yao. Dhikrun jamilun lahum fi dunya, ni utajo mwema kwa watu hao hapa duniani. Walioyafanya yanakumbukwa na nyinyi ndo mnakumbushwa. Wa sharafun, na hii pia ni sharaf, ni heshima na utukufu. Yudhkaruna bihi abadan, watatajwa kwenye dunia hii maisha yote. Wameishi huko nyuma mbali mno, lakini dunia inawakumbuka, imehifadhi sira yao na watatajwa maisha kwa kheri. Wa inna lilmuttaqina la husna maab, haya si kwa hawa tu mitume wa Mungu wateule, hata watu ambao wataishi katika kufuata utaratibu. Wa inna lilmuttaqina, na kwa hakika pameandaliwa kwa watu wanaoishi maisha ya takwa, wacha Mungu, la husnu maab, na wao pia watapata marejeo mazuri. Watu wema wacha Mungu wanapomaliza muda wao wa mtihani hapa duniani, wana marejeo mazuri mbele ya Mola wao. Wa inna likulli muttaqin lillahi, hakika kwa kila mtu anaishi maisha ya kumcha Mungu, muti'un lirusulihi, kila mtu anaishi maisha ya taa, anatii maagizo ya mitume wa Allah, la husna marji'un wa munqalab, mbele ya Allah atakuwa na marejeo mema na mafikio mema. Akitoka duniani anabadilishiwa maisha, duniani kajituma kafanya mema, na akhira lazima apokelewe kwa wema, mtu mwema anayefuata utaratibu. Thumma fassarahu biqaulihi, hiyo husnu maab Allah ameitafsiri kwa kauli yake inayofuata hapo mbele. Nini husnu maab? Marejeo mema ndo yepi? Jannatu adnin mufatahatan lahumul abwab, ni pepo ya ukazi, pepo ambayo hapo ndo mahala watakapoendesha maisha yao ya milele. Mufatahatan lahumul abwab, wanaingia peponi ambayo milango yake wataikuta iko wazi. Watu wema wakiingia peponi baada ya kuondoka kwenye uwanja wa hisabu, wanakuta mageti yake yako wazi, hayakufungwa. Lakini watu wa motoni wakitoka kwenye uwanja wa hisabu, wanapelekwa motoni, wanakuta mageti yake yamefungwa. Mpaka wakishafika getini ndo linafunguliwa geti kwa kuingizwa wao, kisha linafungwa tena. Hawa watu wema wanaingizwa peponi, jannatu adnin, kwenye pepo ambayo ndiyo mahala pao pa maisha mazuri ya milele. Mufattahatan lahumul abwabu, pepo hiyo wataikuta imeshafunguliwa milango yake iko wazi. Jannati iqamatin, ni pepo ya ukazi, pepo ambayo ndipo watakapoishi maisha yao ya milele. Fi daril khuldi, kwenye nyumba au mji wa maisha ya milele. Wanaimi, na kwenye mji ambao una neema za kudumu za milele. Qad futihat lahum abwabuha, watakuta milango yake imeshafunguliwa. Intidharan liqudumihim, wanasubiriwa ujio wao. Mageti yako wazi zamani, wanasubiriwa waje, wanakuta milango iko wazi. Na wakishapita kwenye mageti hayo, kila mmoja anajua mahala pake alipotengewa. Kama kaishi siku nyingi, hapotei. Qala Razi, Fakhru Razi amesema, innal malaikata almuwakkalina biljinani, hakika ya malaika waliowakilishwa matunzaji ya pepo, wale wafanyakazi wa peponi. Idha raau almu'minin, watakapowaona waumini, fatahu lahum abwabuha, watawafungulia mageti yake pepo. Waumini wametoka kwenye mahakama, kwenye uwanja wa hisabu, waliofaulu wanaambiwa haya, njia ya peponi hiyo. Malaika wakiona watu kule washaruhusiwa, wanakuja, mageti wanayaweka wazi kabisa, wanawasubiri wenyewe waje waingie. Wahayuhum bisalami, na malaika watakuwa vile wakikaribia pale wanawapokea kwa salamu, wanawasalimia, assalamu alaikum tibtum fa ni'ma uqba dar, amani ya Allah iwe juu yenu, hongereni, furaha iliyoje kwenu, na ni nyumba nzuri iliyoje mnayokuja kuingia. Malaika watakuwa wanapokea kwa bashasha na maneno ya salamu, maneno ya amani. Fayadkhuluna, kwa hiyo watu hawa waliofaulu watakuwa wanaingia kwenye mageti hayo ya pepo. Fayadkhuluna kadhalika, watakuwa wanaingia katika maeneo hayo. Mahfufina bilmalaikati ala a'azzi halin, makundi ya waumini waliofaulu wakitoka kwenye mahakama, kwenye mauqiful qiyama, wanasindikizwa na malaika, wamezungukwa kila upande. Malaika wamewazunguka wale watu, wanawasindikiza kuingia peponi, wanawasindikiza na maneno mazuri na matamshi ya amani. Salamun alaikum bima sabartum, amani ya Allah iwe juu yenu kwa sababu ya uvumilivu wenu. Kwa hakika duniani kulikuwa kuna mitihani migumu na mmefaulu, hongereni, mmestahamili, mmesubiri, Allah kajalia mmefanikiwa. Kwa hiyo watakuwa wanapongezwa, wanapewa matamshi ya amani. Wa ajmali hayatin, na muonekano wa kusindikizwa kwao utakuwa ni mzuri ulioje. Wanapendezewa wakubwa duniani, wakenda kwenye nchi za wenzao wanavyoandaliwa mapokezi, katandikiwa zulia jekundu, kapigiwa mizinga 21, watu wanajipanga barabarani kumshangilia na mambo mengine yaliyo ada ya watu. Sasa Allah kaandaa mapokezi kwa watu wema waliofanikiwa, mpaka mtu anafika kwenye pepo yake, yuko katika kupewa Pongezi. Muttakiina fiha, watu hawa wa peponi watakuwa wamekaa kwenye viti humo. Muttakiina fiha, wataegemea kwenye viti vyao huko peponi. Ai, maana yake muttakiina fil jannati, watakuwa wamekaa na kuegemea huko peponi watu wema. Ala al-araiki, kwenye viti vyao vya fahari. Wahia, na hizo araik, asururi alwathira, ni viti ambavyo ni multi-purpose, viti na vitanda pale pale, vimepambwa vizuri. Yaduuna fiha, wakishakaa kwenye viti hivyo watakuwa wanaagiza. Yaduuna fiha, watakuwa wanaagiza. Mtu akikaa kaburini, maisha ya barzakhi hayana huduma ya chakula wala kinywaji. Na baada ya kutoka kaburini kwenye mauqifu alqiyama, muda wote tutakaosimama hapatokuwa na huduma ya chakula wala kinywaji. Kwa hiyo aliyekusudiwa adhabu ya mauqifu, miongoni mwa adhabu za hapo ni njaa na kiu. Na aliyekuwa karehemewa na Allah kwa amali zake anapata takhfifu, hasikii njaa wala kiu ya kumuudhi. Lakini wakishaondoka hapo, kwa wale waliofanikiwa watu wema, watakuwa wanatamani kila kitu. Kwa hiyo wataagizia baada ya kusikia wameshakaribishwa, hapa ndiyo kwako, hawa wake zako, haya majumba yako, hawa ndugu zako. Yaduuna fiha, wataagizia huko peponi watu wema. Allah atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Wataagizia bifakihatin kathiratin wa sharab, matunda mengi na vinywaji. Nataka hicho, nataka hicho, nataka hicho. Hapa unaweza ukaingia kwenye mahoteli makubwa makubwa, na wewe mgeni mijini kwa watu, ukapewa karatasi yenye orodha ya vyakula vingine wala huvijui, hujapata kuviona. Kwa mara ya kwanza ndo unaonja. Kikikunogea siku ya pili unatafuta menyu, unamwambia niletee hichi kitu fulani. Na watu kwa sababu tu ya kukaa muda mrefu hawajawa provided na huduma ya chakula wala kinywaji, wakishaingia sehemu yao ya kupumzika, hivi vitu watavitamani. Natamani kula, natamani kunywa. Kwa hiyo kile ambacho mwenyewe anakitamani, anakikumbuka, ataagizia. Na hakuna lugha hicho, bahati mbaya hatuna. Chochote utakachoagizia kinapatikana, unaletewa. Na vingine ambavyo hujapata kuviona utaviona, ukivitamani navyo ukiagizia unaletewa. Yani wahum muttakiuna ala al-asirra, watu wema watakuwa wameegemea kwenye hivyo viti vyao. Yatlubuna anwaa alfawakiha, wataoda, wataagizia namna mbalimbali za matunda. Wa alwanu sharab, na namna mbalimbali za vinywaji, matunda, vinywaji. Kaadatil mamluk au kaadatil muluk, kama ilivyo dasturi ya wafalme hapa duniani, watu wenye maisha. Kaadatil muluk fi dunya, ni kama dasturi ya watu wenye maisha hapa duniani wanavyowakirimu wageni wao. Kwenda kwa watu wenye maisha, angalia ukarimu unaofanyiwa. Kwenye meza ya chakula kuna vyakula vya aina 5 6, na wala huvishi vyote. Kuna matunda ya namna mbalimbali, ndizi mbivu, tikiti maji, epo, hichi hichi, alimradi tena upate kutoka pale umsifie, ah, nimekwenda watu wanajua kula bwana, watu wana maisha. Kwa hiyo shekhe anasema makaribisho watakayokaribishwa watu wema, pamoja na mitihani ya dunia, lakini haikuwateteresha, wamefaulu, wamefanya vizuri. Watakuta makaribisho yao yana aina kubwa ya ukarimu watakayofanyiwa.
Kama dasturi ya wafalme hapa duniani. Qala Ibn Kathiri, Ibn Kathiri amesema hivi, mahma talabu wajadu, chochote watakachooda kinapatikana. Hutoagiza kitu peponi, hata kama hujakiona, akilini mwako tu kimo, natamani kitu fulani, ukiagizia unaletewa. Hakuna lugha kitu hicho, bahati mbaya hatuna, hakuna. Kila kitu kipo. Wa min ayi anwa'ihi sha'u atatuhum bihi alkhuddamu, na hivyo vitu wanavyovitamani, aina yoyote ya vitu hivyo watakayoitaka wale watumishi wa peponi watawaletea. Unataka kinywaji, kinywaji gani? Kilichochanganywa na nini? Basi unaoda, watumishi wanakuletea. Qala Sawi, mwanawachuoni mwingine Sawi amesema, waliktisari ala duai lfakiha. Allah hapa ametaja matunda tu, hajataja misosi mingine, kataja matunda na vinywaji. Yad'una fiha bifakihatin kathiratin wa sharab. Sasa mwanawachuoni huyu Sawi anasema waliktisari ala duai lfakihati, Allah kutosheka na kututajia maombi ya watu wa peponi kudai kwao matunda, liidhanin bi anna mataamuhum limahdhi atafakuhi, vyakula vyao watakavyokula watu wa peponi kwa mujarradi wa matunda, wataladhudhu duna taghadhi, watapewa matunda na vitu ambavyo watastarehe kula vitu hivyo, watastaladhi, watapata ladha, si vitu vya kula mtu akavimbiwa. Ndo maana akatajwa hivyo vitu, si mtu vitu vya kula akavimbiwa tumbo likamsokota. Liannahu, kwa sababu peponi la juu fil janna, hakuna njaa. Haitatokezea siku mtu akasikia njaa, lakini inatokezea mtu akatamani kitu fulani, natamani hichi, natamani hichi, si kwa sababu ya njaa. Hakuna aina yoyote peponi ya maudhi, shida, tabu. Itatokeaje mtu asikie njaa yuko peponi? Hakuna njaa, lakini kuna kutamani, natamani hichi, natamani hichi, natamani hichi. Ndio maana Allah kwa ufupi akasema wataomba matunda mbalimbali na vinywaji mbalimbali. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, pamoja na neema hizi za vyakula, vinywaji na makazi mazuri. Wa indahum qasiratu tarfi atrab, watu hawa watakuwa wamepewa wake wasio na jicho la nje, wanafanana umri wao, wao na wake zao watakuwa wamefanana. Wa indahum, mbele ya hawa watu wa peponi waliopewa mitihani wakafaulu, alhuru alain, watakuwa na wanawake wazuri wenye kupendeza macho yao. Allawati, wanawake ambao la yanzuruna ila ghairi azwajihim, hawamuangalii mwanamme asiyekuwa mume wao.